Nimekwambia nataka mbunyeto shuaini. Mbunyeto ile pale nimeiona naitaka. Na hapa mimi Shemtoi shitoki bila demu.
Allah! Allah!
Dokta, nafikiri huyo baba akili zake bado hazijakaa sawa. Maneno gani hayo anaongea? Eti ananitaka mimi? Mimi mbunyeto?
Kweli kabisa, huyu akili zake zinaonekana bado zimefyatuka, ndio maana anaongea vitu ambavyo havieleweki. Kaa basi hapo kitandani, sisi bado tunakupa matibabu. Afya yako ikirejea katika hali ya kawaida, akili zako zikirudi vizuri, tunakuruhusu uondoke.
Mimi sina akili timamu, kwani hapa ni wapi? Nauliza, hapa ni wapi? Mimi si nilikuwa zangu baa namwagilia moyo. Ni nani kanileta hapa mimi Shemtoi? Ni nani kanileta hapa? Nazungumza na wewe bwana mwenye vindevu mchanuo kama nywele za kwapa. Nazungumza na wewe, ni nani kanileta hapa?
Sasa matusi mimi sipendi. Wewe unajua unazungumza na nani? Huwezi ukanambia mimi ndevu zangu kama nywele za kwapa. Mimi hivi unajua kwamba unazungumza na nani hapa? Hapa ni hospitali na umeletwa hapa ukiwa upo nyanga nyanga. Sijui umedondokewa na kitu kizito. Umekuja hapa hujitambui kabisa. Sisi ndo tulikuwa tupo kwenye process za kukupa matibabu. Umenyanyuka ghafla tu unaanza kutia kelele za hovyo hovyo.
Hospitali? Hospitali. Sasa hapa nimefikaje? Usinifokee. Mimi mwenzako sina akili timamu. Nikiamua nikupiga bomba hapa na kupiga bomba kweli kweli. Jibu maswali yangu. Mmeniteka nini nyie? Mimi nauliza, hapa nimefikaje wakati nilikuwa baa na mwagilia moyo?
Wewe, jiangalie wewe. Sikiliza nikwambie, mimi nishagundua kabisa kwamba wewe akili zako zimerudi, lakini unataka ugomvi. Sasa hii sehemu hii uliopo sio sehemu ya kuanzisha ugomvi. Nisikilize kwa makini. Nimesema hivi, wewe umeletwa hapa na gari ya kubeba wagonjwa mahututi. Ulikotolewa sisi hatujui. Kwa hiyo usituulize maswali mengi. Sisi kazi yetu ni kukutibu wewe urudi katika hali yako ya kawaida na sio kukupa taarifa kwamba wewe umetoka wapi. Hivi umetuelewa vizuri?
Kwa hiyo sasa mimi ni mgonjwa mahututi. Mgonjwa mahututi aliyetoka baa. Maana mimi kumbukumbu zangu mara mwisho nilikuwa baa. Sasa hapa ndo napata picha. Baa nilikutana na Faza Bernard. Faza Bernard alitaka kunipashua fuvu. Sasa subiri, namfuata huko huko yule bwana mdogo, haiwezekani anipige kiasi kwamba mimi niletwe hospitali.
Sasa sikiliza wewe, kama wewe unajiona mwenyewe umepona, unajiamini kwamba unaweza kwenda kuendelea na mambo yako, hapa kuna utaratibu wa kutoka, sio unatoka toka tu kiholela. Lazima ufuate utaratibu.
Mimi sifuati utaratibu. Mimi sifuati utaratibu. Nataka nimuwahi Faza Bernard pale baa kabla hajaondoka, nikalipize kishashi. Haiwezekani. Bwanyenye Shemtoi kutoka kwenye hekalu la makofi nipelekewe moto na Faza Bernard kiasi kwamba hadi niletwe hospitali. Lazima niende nikalipize kishashi. Sifuati utaratibu.
Hapa hutoki mzee hadi ufuate utaratibu. Yaani wewe kutoka hapa labda hadi kesho kutwa.
Sasa wewe unaonekana una shobo, huwezi kukaza eh? Na kuuliza, huwezi kukaza? Sasa kwa sababu huwezi kukaza, ngoja nikuache na kilumbi mnesho. Kula chuma hiyo.
Kula lae ui ah.
Kumbe ni mchawi. Nisikilizeni nyie. Hapa tumsubiri Simba Dume arudi. Akisharudi, nyie wanaume watatu, Simba Dume, Frenki na wewe Bungubungu, muongozane muende mkawakomboe Nondo na mama yake. Mkishawakomboa hao, ndo Frenki tutakupa hii alimasi, la sivyo utatoka mikono mitupu. Frenki, acha umaandazi, wewe ni mwanaume, acha uoga uoga. Uoga wako ndiyo umaskini wako. Jikaze, kaza kishundu mwanaume, kaza kishundu, acha kulegea legea. Na kwa sababu kwenye huo msafara atakuwepo Simba Dume, wala usiogope. Simba Dume ana uwezo mkubwa sana. Kazi ya kwenda kumwokoa Nondo na mama yake Bimlole itakuwa ni rahisi sana na ya muda mfupi. Ukirudi hapa, mimi nitakukabidhi ile alimasi.
Mnanipunga, mnataka na mimi nikalie dole kama mlivyokalia nyie? Nyuso zenu zinaonekana kabisa Zimejaa shida, zinanuka uvundo uvundo wa matatizo. Halafu mnataka na mimi nijiingize kwenye huo mfereji? Bibi Kachala kiparangoto, kipara kinawaka ngwee kwa sababu ya matatizo hayo uliyoyapata. Leo unataka na mimi nikatwe shingo? Haiwezekani. Ulinambia nini? Umenambia kwamba tunakuja hapa kuchukua alimasi tu naondoka. Vipi sasa kunipeleka kwenye msitu wa Mizagamuo nikafanye shughuli ya kivita? Mimi sio mpiga vita. Niache. Kama alimasi imekataa kunipa, naenda zangu nyumbani.
Manyuzi, sijapata kuona mwanaume kijana mdogo anayekataa utajiri kama huyu. Hivi we Frenki, kwa nini unakuwa bwabwa kiasi hicho? Hebu subiri Simba Dume arudi ili muende mkawaokoe hawa watu, tukupe hii mali. Wacha kuondoka mikono mitupu. Tena nafikiri Simba Dume huyo ndo anarudi.
Yuko wapi mtu moto? Mdanganyifu wa Kiringe.
Si mtu moto tu peke yake na mzee Mdoe, wote wametokomea kusikojulikana baada ya Athumani Makofi kuja hapa kuleta vurugu. Athumani Makofi yuko hai, alikuja hapa Kilingeni, ulipishana naye. Baada ya wewe kuondoka dakika chache tu aliingia hapa Kilingeni na kuanza kuleta fujo. Hapa tunavyokwambia, alimchukua Bimlole amempeleka kwenye msitu wa Mizagamuo. Sasa hatujui huko imekuwaje. Ndo tulikuwa tunakusubiri wewe Simba Dume, baba yetu, kiongozi wa hiki kilinge kwa sasa, uende uongozane na hawa vidume wawili, Bungubungu pamoja na Frenki, uende ukamuokoe Bimlole pamoja na mtoto wake Nondo, maana Nondo naye alijipeleka huko kwenye msitu wa Mizagamuo heti kwamba anaenda kumsaidia mama yake. Hadi sasa hivi bado hajarudi hapa.
Vipi kijana, nimeambiwa umeenda kwenye msitu wa Mizagamuo kwenda kumwokoa Bimlole. Sasa mbona umerudi peke yako hapa? Yuko wapi Bimlole?
Mama yangu Bimlole ameelewa show. Ameelewa show? Show gani? Sisi hatukuelewi Nondo. Yaani ipo hivi bwana, mimi nilienda hadi kwenye msitu wa Mizagamuo. Bahati nzuri nikamkuta mama yangu. Nikamwambia mama, mimi mwanao Nondo nimekuja kukusaidia turudi nyumbani. Akasema we kimya, ishia hapo hapo. Kuanzia leo yule Athumani Makofi ndiye baba yako wa kambo. Nimeelewa show, naenda huko huko. Akaondoka. Sasa mimi sikuwa na namna nyingine, nikasema tu niende zangu nyumbani. Manyuzi. Kwa hiyo Bimlole ameungana na Athumani Makofi? Hivi huyu Bimlole anajitaka ama hajitaki? Anataka tummalize? Anaungana vipi na Athumani Makofi? Eti kaelewa show. Show gani ya kilanga mtelezo kiasi hicho?
Kazi bado tunayo, na kunakoelekea itakuwa ni ngumu sana kumdhibiti huyu bwana. Yaani uwi hadi nachanganyikiwa.
Naacha uchawi, na kuanzia leo wachawi watakuwa maadui zangu kwa sababu yako Athumani. Mimi Bimlole na akili zangu timamu, sijafyatuka, nipo tayari kufanya chochote kwenye hili hekalu, ili mradi tu niwe pamoja na Athumani Makofi. Nampenda huyu baba jamani.
Umalaya huo?
Hapana, si umalaya huo, kwa sababu kapa mwenyewe kuacha uchawi. Hapana budi kuungana na sie, tupambane kumrudisha mzimu hekaluni, ama vipi?
Sawa.
Bebi, tuondoke sasa hapa, maana tushapiga mtu na yupo mahututi. Lolote linaweza kutokea. Ni bora twende zetu nyumbani.
Ah, yani kwanza ametuharibia siku mjinga yule. Mimi sikuwa na ratiba za kurudi saa hii nyumbani, ila hakuna namna. Ngoja tuondoke tu kwa sababu hapa pamenuka. Umerudi tena Shemtoi?
Ulitaka kunipoteza Faza Bernard. Ulitaka kunipoteza Faza Bernard. We kweli wa kunipiga mimi chuma kiasi kwamba ubongo umeuvuruga, napelekwa hospitali mimi? Ah, umenivuruga kisaikolojia. Sasa hapa ili nikuonyeshe kwamba mimi ni katili. Kwanza naondoka na demu wako, nampeleka ninakotaka mimi. Naondoka na demu. Uwi ananivuta.
Allah! Allah!